Na mtazamaji, mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika Bunge la Kitaifa Ndindi Nyoro amewahakikishia Wakenya kwamba baadhi ya mipango muhimu ambayo ilikuwa imeainishwa katika bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 haitaathiriwa kwa kupunguzwa. Hata hivyo, amesema bajeti hiyo itapunguzwa kwa takriban shilingi bilioni 177, huku Ndindi akisisitiza kujitolea kwa serikali katika usimamizi wa fedha na uwekezaji wa mikakati yenye milengo ya kukuza uchumi kama vile kilimo.
We are putting 10 billion shillings for fertilizer subsidy. Na hii fertilizer tumesema ikienda mbele sio tu ya watu wanalima mahindi, itakuwa ya wakulima wote mpaka wa kahawa, wa majani chai, wa mahindi na wa kila mtu. Fertilizer ya bei ya chini. Secondly, tumeweka 2.225 billion shillings. Na kwa hiyo 1.5 billion tunapea new KCC. Kazi yao ni hii. Kukinyesha maziwa inarudi bei chini. Tunataka wakuwe na hiyo pesa kama defense of defending the milk prices so that our farmers can pocket at the very least